Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi nikiwa katikati ya hii bunge. Sisi kama vijana, kuna vijana wengi hapa, Bwana Spika, hawajaoa. Kuna wasichana wengi hapa, Bwana Spika, hawajaoleka. Si kwa sababu ati hawezi hiyo kazi, Bwana Spika. Ni sababu ya Mheshimiwa Ruto amefinya hii nchi mpaka dakika ya mwisho, hakuna kijana anaweza kubali atoe msichana wenyewe kwao akuja aishi naye, Bwana Spika.
Nani mchagua si ndio
So bwana, nyamaza, utakuja kuongea yako. Nyamaza, mimi nimalize kuongea. So Bwana Spika, Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa Musa wa kutoa hii nchi aipeleke Kanaan, lakini sasa mahali amefikia bwana Spika, Musa mwenye anabaki kwa hii nchi ni Gachagua, Rigathi Gachagua ndiye amebaki kubeba hii nchi aipeleke Kanaan. Bwana Spika, Gachagua hajasema anataka kiti ya president, lakini amesema anataka kusapoti mtu yoyote. Sisi hatujasema Gachagua akuwe president, lakini asapoti mtu yoyote mwenye atakuja atutolee Kasongo, sababu Kasongo ndiye amekuwa shida. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wacha kutudanganya tunatafuta tata. Wewe simama kwa mahali popote, itisha wana media useme mimi na support Raila na William Samoei Ruto. Wacha kupita kando kando unasema oh, nachukua tata, oh, sijui kesho nitakuwa wapi. Wacha kutupima bangi, sababu hii mawaziri imesemekana unaenda kupewa nusu, ma PS unaenda kupewa nusu. Sasa ni nini unatudanganya ati unachukua tata? Unachukua tata ya nini? Wewe simama useme una support Ruto na bwana Raila Odinga. Ukisimama hiyo siku utasema una support William Ruto. Ile siku utasema tu unatangaza William Ruto. Hiyo masaa ukipinduka hivi ukipend uachane na media, hiyo saa ndio unaanza kuenda Bondo direct. Hiyo masaa ndio unaanza kwenda Bondo direct. So bwana Raila Amolo Odinga, kama unataka legacy mzuri uwache kwa hii nchi, umepigania wananchi, wachana na William Samoei Ruto akufe kifo chake peke yake.
Hapo sawa.
Lakini ukidanganya tutabeba Wajaluo wapeleke wapi?
Kwani Mudavadi yako hapo ndani kwa serikali?
Ubebe.
Nataka yako hapo ndani.
Bwana. Pigia wengine kelele pia. Pigie kelele. So Bwana Spika, nikimalizia, huyu ni mlevi wa jamii na mlevi akiongea wachana na Bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi. Sawa. Nikimalizia Bwana Spika, nataka kusema hivi. Hawa mawaziri walitoka ODM wakaenda wakatengeneza hii serikali ya broad based government. Muache kujipiga kifua. Mko hapo sababu ya hao vijana walikufa kwa ajili ya nyinyi, mkaenda kupata manufaa juu ya hao vijana walikufa. Bwana Spika, saa hii hao vijana walikufiwa, wengine wametekwa nyara, alafu nyinyi mnaenda kwa media mnajipiga kifua ati Ruto tano tena. Umbwa nyinyi.
Bwana, unatupigia kelele.